Naam, bismillah rahman rahim. Nimesema kwamba kuzijua zile kanuni za kimaumbile, taskhir, kuna kanuni ya kisharia, zote hizi ni katika jambo muhimu, kanuni alkaunia tunasema vile vile, sawa. Zote hizi ni muhimu kuzijua, kujua suna za ulimwengu nasema ni muhimu, ni sababu muhimu vile vile ya kujiepusha hata na migongano ambayo inaweza katokea katika nini, katika dunia na kupoteza haiba ya mwanadamu. Unajua watu wanapoacha zile sheria ndipo mwanadamu yule khalifa anapopoteza haiba katika ile dunia na inavunja ile heshima yake, ndio maana anakuwa asfala safilina.
Naam.
Sawa, Allah amesema hawa kwamba wale ambao wanakataa amri yake ni wanakuwa nini?
Safi.
Asfala safilina, kwamba watu wa chini, watu kwa wamekosa haiba make, hawana nafasi, mambudhina. Sawa, yani watu wa chini kabisa. Na mfano kukosa haiba ni pale watu wanapo, mfano wakiachana na ndoa, mwanadamu akisema kwamba yeye hataki kuoa, hapa anakosa haiba mwanadamu, na anafahamu kwamba vile vile kuachana na swala zima la ndoa kwamba vile ni kinyume na kanuni za kimaumbile, kwa sababu atakuwa hakuna nini, kile kizazi kitakuwa kitapotea, hakuna mwendelezo. Anapoachana mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kuolewa na mwanamume, na mwanamume akaamua kumwoa mwanamume mwenzake, na mwanamke akaamua kumwoa mwanamke mwenzake.
Kuolewa.
Kwa hivyo hapa tunasema hao wanakosa haiba na wanazalisha mambo ambayo kinyume kabisa na tabia, kinyume kabisa na maumbile, na akili zao zitawafanya hivyo, ndio hivyo ndio watafika pahala, kwa sababu watakuwa bal yuridu lisanu liyafjura amama, au sio?
Naam. Naam.
Kwa hivyo anapendelea mwanadamu kwamba atoe ziada ya uchafu kila siku, sawa? Liyafjura amama, anapenda kila siku azalishe nini?
Naam.
Azalishe uchafu, manake mwanadamu kama huyo. Tumefahamiana. Kwa hivyo atazalisha nini? Atazalisha uchafu, atapoteza haiba. Ndio maana mwisho atasema kwamba mwanadamu anayo haki ya kuingiliana hata na mnyama. Na tunaona sasa hivi kuna watu nchi nzima anazidi kupotoka.
Kwa hiyo anazidi kupotoka.
Kwa sababu nini? Kwa sababu kavunja ile kanuni ya maisha ambayo ipo. Unaona? Kwa hivyo na mambo mengine chunguza mazingira. Kwa hivyo lazima sisi katika maisha yetu suna kama hizi za kimaumbile tulikuwa nazo lazima tuzifahamu, na lazima tusome tarehe vile vile tufahamu nafsi ziko vipi. Lazima tusome malezi na elimu, tufahamu elimu za jamii vile vile tuzifahamu vizuri katika kuweka sawa mambo. Alafu vile tuwe na program maalum, barnamij na maalum za kutengeneza watu vijana kufahamu zile suna za maisha na kujenga vile vile vijana uwezo wa kutafakari, sawa, na kuwa na mazingatio vile vile kujitathmini, kutathmini matokeo makubwa ambayo ulimwenguni yanatokezea na mazingatio ambayo yanapatikana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu yote yanatokea katika dunia, yanatokea katika zile kanuni za kidunia.
Naam.
Kukuza vile vile masomo ya kielimu katika kufahamu mustakbala wote wa mwanadamu. Sawa, sio mtu make anakaa anasoma juu juu tu, la, lazima tukuze malakati zetu za kielimu na kuwa na tahadhari katika kutatua mengi ya matatizo katika njia ambazo zilikuwa sio njia njema. Namalizia kusema kwamba kuna aya chungu nzima ambazo katika Qur'ani zimezungumzia masuala haya ya taskhir kama tulivyozungumza mwanzo, na vipi Allah amewepesisha.
Naam.
Waladhi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariya watastakhriju minha hilyatan talbasuna wa tara fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadli la'alakum tashkurun. Maana aya katika sura An-Nahl inatufahamisha subhanahu kwamba ni mfano wa taskhiri ya bahari. Allah amerahisisha bahari na amerahisisha vyombo vya bahari, tunakula ndani yake na tunatoa lahman tariya, nyama hapa na istilahi ya nyama katika Qur'ani kwamba ni kitu chochote samaki na nyama ya ng'ombe, zote ni nyama.
Naam. Sawa, bahari alafu tena lahman vipi ndani ya bahari, lakini lahman tushazoea ng'ombe, ngamia, lakini inaingia kwa jumla.
Aiwa, zote yani zote zinaitwa ni nyama zote kama tunasema katika swala la vitoweo. Kwa hivyo kitoweo kinaweza kawa nini?
Aiwa.
Ikawa nyama, ikawa samaki vile vile. Kwa hivyo katika istilahi ya Kiislamu kwamba lahma au nyama ni ndio hata tunasema manofu. Wakati mwingine tunasema manofu ya bahari yale, maki ni nyama. Tumefahamiana. Kwa hivyo vile vile wasakhara lakum alfulka litajri fil bahri biamri, kwamba hizo masafina mamerikebu mawili yanapita. Wasakhara lakum al-anhara, akajalia kwa mito inapita. Alafu vile wasakhara lakum shamsa, akaujaleni vile jua mwenendo wake ndio faida yenu kwa nyinyi. Na kamari ndio mwendo wake, ndio mnapata nyie maji kuja, maji kukupa, mnapata usiku na mchana. Na nyie amekopesha nyie, hamna nguvu yoyote katika hivyo.
Hamwezi kuongeza wala
hamuongezi chochote. Kubwa mtakwenda mtasema maasi iko hivi, jua liko hivi, limetengenezwa lina nguvu gani basi, lakini sio nyie kwamba nini hamwezi kuendesha. Yudabiru al-amra yufasilu al-ayati. Allah anasema hii kwamba yeye ndio anaendesha masala haya. Kwa hivyo yao katika mamlaka yake. Nyinyi kuvisoma na mkafaidika ndio mnachotakiwa kwa dunia. Na kaupelekeni zaidi katika swala zima la elimu, kwa sababu mwisho wake hivi vitu vyote hivi kwamba niviweze kumpelekea mtu kumfahamu nani Mola wake na nini kufahamu mwisho wa maisha katika dunia hii. Nafikiri ndio vitu muhimu ambavyo vinastahili.